Moja ambacho kipo. Kwanza mimi hata ukiangalia page yangu sio page ya matangazo ya 50,000 kama ya Mwijaku. Sawa. Umesikia visiposti waganga. Sawa eh? Sina ziki 50,000. Mimi nafanya kazi my dada, you know. Mimi napiga kazi na uwezo wa kutengeneza chochote kwa sababu cha kwanza nilichokuwa nalilia ni thamani ya kuonekana, huyu ni Kumbuka. Je, tukimpa kitu atafanya? Cha pili, au ambasada wao kuongopeana, mimi siutaki. Ambasada wa 700,000 ili mradi tu kwamba watu wakuone pata ambasada. Mimi nataka niwe front hivi. Niletee mzigo, ndio tunachoshindwana na makampuni mengi. Niletee mzigo ni uone, kwa sababu hivi ninavyoongopa, kesho nitakuja kusema kuomba misaada, nimepata tatizo mtandaoni, naomba misaada. Hata mbona kwa anafanya makampuni mengi huyu, hela iko wapi? Kumbe uongo bwana. Uambasada miezi mitatu milioni 1, maana 300,000 kila mwezi. Hapana, sifanye biashara. Wakati mimi nasimama MC event milioni 5. You know? Nasimama MC event milioni 5. Sasa unanisumbua mimi nini? Unaona vizuri? Na kati nafanya kazi. Ndio maana unaona dada yangu makampuni mengi sio kama yaji. Naambiaga stop, wala huwezi kuona tangazo. Ukiona tangazo kwenye page yangu ni mtu ambaye najuana naye, namsupport kama mtu ambaye na tena mimi ukinifurahisha tu vizuri, ukiona dada mtu unapambana au kaka unapambana na biashara yako, mimi bila hata kuniomba na post nasema huyu naye pia aende, mimi pia nisaidiwe, mimi acha nimsaidie. Ndio sababu kubwa kutokuniona mimi hayo mambo. Lakini makampuni nafanya nao, mimi balozi wa kampuni 4.
Baba Levo amekuwa akijipromo sana katika upande wako kwamba yeye ana hela, ana madili kibao, hakuna mtu anayemweza. Wewe unaionaje?
Wewe unapomwona na hela. Asipoongea hivyo wewe utamheshimu vipi? Inachoongea ni hela au vitendo au maendeleo?
Kwa hiyo na lolote.
Ukiachana na laba zake za mguuni kama anafunza kitu gani kile anacho na boxer yake ya Kelvin.
Amezungumzia kwamba ile imetoka German, imetoka Ujerumani.
Sawa, tunamshukuru. Jerumani ndio hapa hapa mtaa Arusha na Ng'ombe ndio Jerumani. Wewe una voice hela inaongea bro, dadangu. Hela haiongei. Hela inataka kuonesha vitu ambavyo unavifanya. Sawa? Hela inakuonyesha wewe kwa vitu ambavyo unavimiliki. Sawa? Kuna watu baba wana hela wametulia kimya, afu hela haitaki majigambo. Ukijigamba sana unaonekana wewe kama mwalimu wa mikopo. Sawa? Hela inataka uonyeshe kile ambacho unakifanya. Vile maendeleo yako tu ndio utakuonyesha una hela. Sina nataka unataka shida kupigwa makofi. Kwa sababu siku ya siku wale hao unaojitapa mtandaoni ndio wale wale wakipataga malazi vidonda vya tumbo tu wanakuja mitandaoni. Haitaki hivyo. Hela inataka unyenyekevu. Hata Mungu anavyokupa sehemu utakuwa nini? Mnyenyekevu. Kwa hela hakuna kitu kama hela.
Leo Dr. Kumbuka hapo ukipoa shavu la ambassador Wasafi kama ilivyo Mwijaku. Vipi kwa upande wako?
Hapana.
Kwa nini?
Siwezi, mimi nafanya kazi na kampuni zingine ndio maana hawezi. Na hata hicho pia alithubutu lakini sikuweza.
Walikuomba kwa hiyo.
Mimi niombe, kwa nini siombe wakati nina power?
Sasa kwa nini wewe hujaridhia?
Siwezi. Mimi na yaani ngoja nikwambie kitu moja. Katika watu ambao wanaishi kwa misimamo, mimi naishi sana kwa misimamo yangu. Alafu mimi nasadiki na kuamini kile ambacho moyoni mwangu kipo. Yaani sio mimi uniwezi kunipeleka peleka tu, unaona vizuri kama vile nimeona ubaba wa hitima niende ende sehemu tu. No. Yaani mimi hakuna kitu ambacho kinachokwambia. Instagram nzima waongeaji wote, hakuna mtu mwenye kujua thamani yake kama mimi. Ndio maana uone hata siku moja nikichokonoa chokonolewa kama vile chemba za choo. Niko hivi hivi. Na ukijileta na kulima, kwa sababu kujilima kwangu sio mimi nitakupa pointi. Wote nipige kelele, mimi sipige kelele, nakupa pointi zangu hizi mbili. Kutoka pale wewe haja ndogo kubwa zinaongozana. Ndio nilivyo. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba hata mtu mwingine kuniingia mimi huwezi kunikuta kwa sababu nina misimamo yangu. Siwezi kupewa mimi ambassador wa miezi miwili, miezi mitatu. Unaona vizuri? Mimi wafu unajisifu mbele za watu. Sasa wewe kakwambieni kapata ambassador miaka mitatu. Yule pale kakaa na mioni yake kaa daktari wa watoto. Muulizeni. Unaona vizuri anaposti mpaka leo.
Jana
Si wa miaka mitatu kwa wajibu? Kwani si yuko mbali? Si wewe pale.
kwa maelekezo ya Diamond amesema kwamba
Mimi sitaki huo za mwamwa. Mimi sio za mwamwa wala sio nyanya masalo, mimi za sokoni nyongeza. Kumbuka branding kubwa.
Usisogee sana.
Sawa? Kumbuka ametrustiwa na wanawake ulimwengu dunia nzima.
Hapo hapo.
Wewe unaniambia mimi nani? Unajua brand ya Kumbuka?
wao wanawake wanakukubali.
Wewe angalia tua zangu, angalia tua. Angalia tua. Mimi ndio mtu pekee rais wa wanawake wote.
Bwana mwambie hayo, mwambie nani Bido tuondoke.
Pisi zote zinakuelewa.
Spisi kali hao yamejikunja kama samaki nguvu, wamefanya wote wananielewa mimi.
Ah, tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Jana kwa maelekezo ya Diamond Platnumz amesema kwamba bado Mwijaku yupo katika dili hilo na anampigiaga anampongeza kwamba ana kazi nzuri sana katika promotion.
Sasa usi mgagana upo wale walimkavu. Unaona kuna nini? Nyie sikudanganyeni. Huu muda mwingine mafuta tu gari yake inashinda, anampigia yule baba anamuomba. Ziki zimemtawala. Akija kwenye kamera ana mipango. Kwani
Kumbuka lakini pia umesema wewe ni mtu wa pisi kali zote zinakuelewa. Hivi ushawahi siku moja kuanza kujutia kuzaa na Masharako?
Nani?
Masharako.
Kujutia kuzaa. Kwanza mimi nilizaa naye kipindi hata sijielewi elewi yani.
Mimi kuna muda zamani kwa nini wewe demu nimezaa naye kweli jamani? Mtoto anaona kama vile nyota ile ni kama vile nimezaa na msukule au nimezaa kasuna nani? Sasa mwanamke jamani maskini ya Mungu mimi. Lakini ndio hivyo utafanyaje? Huwezi kukataa chako. Na Mungu labda ndo alipanga iwe hivyo. Nashukuru.
Siku hadi siku Mashalavu anazidi kuongeza vitimbwi mitandaoni. Hivyo unaona kwa mwanawe inaita picha gani labda?
Mimi ndo namwambia uviongeze vile vitimbi. Wewe unaamini hicho?
Kwa nini?
Katika plan master zake zote alizofanya mimi ndo plan master wake.
Unaona?
Kila kukicha lazima aje kwangu mimi. Kuna 1 2 3 unafanyaje? Na hata apate dili lolote lazima mimi anishirikishe. Bwana kuna 1 2 3 naambia hapo fanya hivi fanya hivi fanya hivi fanya hivi. Lengo ninachotaka kwamba na yeye kesho akae asijione mpweke, aone kwamba tayari kwamba na mimi nina kianzilishi cha kitu. Unaona, usidharau mapambano ya mtu. Mwache apambane, Mungu na anajua kumpeleka wapi.
Lakini hauhisi kama vituko vya Mashalavu vitaleta malezi mabaya kwa mwanao?
Amlee yeye mtoto naye mimi sasa na malezi mabaya vipi? Na kati anajua mama yake kama huyu chenga kabisa.
Anaona vituko vya mama lakini
Sasa anajua mama yake chenga. Shida iko wapi? Sasa anajua kama mamangu amnazo mdozodozo. Anajua mtoto, na bahati nzuri mtoto kwangu mimi anapata misingi na hekima zote. Unaona vizuri? Yeye mwenyewe kumuuliza hata mama mtu, mtoto alimwona mara mwisho amjui. Akikaa na mitandao na nyinyi, toa huduma. Muulize wewe mtoto wako, mimi nakupa swali kama mtoto wako mara mwisho ulimuona lini? Mwambie mimi nataka unipostie mtoto wako hapa leo. Hana mamlaka kuja kumuona mtoto kwangu. Sawa? Mtoto atamtafuta mama yake ashafika umri wa miaka mingapi? 18.
Bana Dr. Kumbuka, wewe ni moja ya watu ambao wamekuwa wakisupport muziki wa Bongo Flava Tanzania. Ningependa kufahamu kutoka kwako, muziki mzuri uko upande gani?
Pande zote muziki upo mzuri. Unaona Kiba anafanya muziki mzuri. Inasema mimi ninachoona kinachopishana ni wakati, nyakati. Kuna nyakati zingine mtu mbwambwambwa, hamna kitu. Unaona vizuri kama togo la mkoleni kila mtu anachota. Unaona vizuri HARMONIZE anafanya muziki mzuri. Mimi mradi tu naenda na season. Season inapokwenda ndo muziki unapokwenda.
Hivi Dr. Kumbuka, ipo siku tena tutawaona wewe na Dida mkifanya pamoja katika kazi zenu?
Itatokea kama itatokea.
Kwa nini sasa hivi yani?
Haiwezi kwa sasa hivi, kila mtu ana maisha yake. Kama itatokea, kwa nini tufanye kazi? Si mradi mpunga upo. Tufanye kazi, lakini kama itatokea.
Hakuna tofauti yoyote ambayo itajitokeza kwa upande wa Dida, maana tunaona kama kuna mnawasiliana vizuri.
Hakuna, si unaona kama saa hizi mambo mazuri kabisa, anapiga kazi na mimi napiga kazi. Hasa kwenye mawasiliano hapo hakuna, lakini binafsi kila mtu mimi nafurahi anapiga kazi na mimi napiga kazi. Hata wale watu wanaona kwamba binafsi wana tofauti hawa. Wewe unaona kuna tofauti? Kila mtu anapiga kazi yake. Sema tu kuna vidudu.
Ugomvi wenu hasa ulianzia wapi?
Hakuna ugomvi. Ugomvi ni nini? Ugomvi sikupigana. Na kurushana maneno. Hamna ugomvi.
Unaizungumziaje ndoa ya Dida iliyoisha juzi kati ambayo imetokea ghafla, lakini watu lazima ghafla?
Mwenzangu siwezi kuongelea ndoa ya mtu mimi kwa sababu sauti kuja saa nyingine yangu itaisha saa 12 jioni leo.
Tuzungumzie issue ya kusupport muziki. Umekuwa ukimsupport HARMONIZE.
Kwa unampenda HARMONIZE eh? Kakutuma.
Siku zote unapokuwa unamsupport mtu kunakuwa baadaye kuna manufaa. Labda kwa upande wako, kwa huu muda ambao ulimsupport HARMONIZE, manufaa gani ambayo ulipata na unaweza kushare na mashabiki na watazamaji waweze kusikia?
Yaani mimi nipate manufaa kupitia yeye?
Yaani watazamaji wasikie. Ya upate manufaa kwa.
Ndio nauza kupitia yeye?
Ya.
Hapana, yeye ndio kapata manufaa kupitia mimi bwana.
Ndio unaomba hujawahi kuwaza kuwa chawa?
Siwezi kuwa chawa. Why not chawa? Ngoja nikwambie dadangu, chawa ni nani? Chawa inakuja na ni nani? Kwa nini iwe chawa? Nina mikono miti mirefu. Ushaenda kule nili ile Ocean Road, watu wanapopigwa mionzi ya kansa. Why not niwe chawa? Nina mikono, nina akili, napendwa na watu, ninaweza kujituma, nina branding, nina Instagram. Hivi nyinyi mshakukaa chini kufikiria Instagram ni zaidi ya maisha yako? Mshakufikiria kwa kitu nyinyi? Mnachukulia kitu poa. Ndio maana akaunti zetu zikiibiwa watu tunalia misiba maturubai majumbani kwetu. Instagram yako tu wewe hapo ulipo, naomba nikwambieni, msianze kuhangaika. Instagram yako tu kama utaitengeneza vizuri, we shida maisha yako hakuna, ufanye kazi, unalala, we kuwa ni online tu 24 hours, account hiyo active, maisha yanaenda. Unajua nyinyi Instagram ni zaidi ya maisha nyinyi. Mnaongea kitu.
Kwa hiyo unawazungumziaje wanaume ambao sasa hivi wanajisifu wao ni machawa wanaume zao?
Mwache, ndio nikwambia ipo siku ataitwa kalale zamu. Si nimekwambia? Chawa ni unapenda vizuri. Unajua mwanzo alitoa wapi? Utaambiwa naomba uraia, na wakati wewe Mtanzania utakuwa raia wa Kenya. Utajiuliza.
Hapana.
Kumbuka, okay, utofauti wa Dr. Kumbuka na watu wengine ambao tunaongelea hapa uko wapi?
Kujituma. Kujituma kuhakikisha kwamba napambania ndoto zangu, na mimi sio kupambania ndoto zangu, sababu mimi ndoto zangu nishazitimiza. Napambania ndoto za familia yangu nyuma, ili kesho nikishukuru au usiniandike vibaya ninapokuwa nimelala kwenye sanduku langu.
Okay.
Sawa.
Unahisi nini ambacho kinapelekea watu kuwa machawa?
Tamaa na kutaka yani unataka umlingishie mtu fulani niko karibu na Diamond. Ndio hicho tunachowaponza tu. Nataka nimlingishie niko na Alikiba. Nataka nimlingishie. Haya maisha sio hivyo. Yule mwenzo alipambana, alikuwa yuko pale. Ukatazwi kusupport. Chawa sio ubaya. Ubaya kwamba kumuongelea mtu kuvuka nini? Mipaka. Muongelee kwa mapenzi. Tu mimi nampenda, okay, nampenda HARMONIZE. Unajua HARMONIZE anafanya hivi, lakini nisimuue.
Diamond. Nieleze hisia zangu, sio kumuua Diamond, sio kumuua Alikiba. Mimi nieleze kwamba mimi nampenda HARMONIZE kwa kila alichofanya 1 2 3. Si ndo mzalendo, sio kwa kitu kingine. Hicho.
Tumalizie la mwisho, Dr. Kumbuka Diamond Platnumz ameweka wazi kwamba Alikiba watu au wasanii wengine wametoa album zao, lakini Alikiba amepata nyimbo moja tu ambayo ile ni utu. Wewe unazungumzaje kwa miongoni kama watu ambao unaupenda muziki mzuri?
Hapana, Alikiba albamu yake yote nzuri, tuache unafiki. Hata yeye mwenyewe mbona mule nyimbo zake zote mbovu, lakini nyimbo yake niliyoipenda mimi namba 8. Basi nawaza kwa sababu imenikumbusha mimi ujumbe akisema kwamba Alikiba katoa nyimbo zote mbaya, hata yeye pia mbaya zake zote za loni, lakini nyimbo moja tu mule nini? Unaona vizuri?
Kwa hiyo mna nyimbo hata moja ambaye alikasema nyimbo zake zote ni hizo.
Amna, mimi nakwambia unaona yeye kwa mtazamo wake na mimi kwa mtazamo wangu. Kwa hiyo tubishane hapo. Mimi namba 8 ndio nyimbo yangu, hizo zingine zote ngonjera za darasa la 4.
Dr. Kumbuka kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba umetoka Konde Gang, yani hausupport kama ambavyo ulikuwa una support since day one kwa sababu ya malipo ndani ya Konde Gang hayapo. Tuje kwa upande wako, ni kweli umepunguza ile ukaribu wake kwa sababu ya malipo? Kitu gani ambacho watu wengi kinasababisha watoke Konde Gang?
Kwanza hajawahi kutulipa. Kwa hiyo kwa nini leo tuseme malipo? Hajawahi kulipa mtu, sisi tukwenda kulipwa. Mimi si kwamba binafsi mimi siye kulipwa.
Kuna watu wanasema kwamba anawalipa.
Mimi nilikuwa na support. No. No, no. Mwenyezi Mungu anasema kul haki wa in kana mur. Sema kweli japokuwa ndio maana nilikwambia mimi niko hivi.
Nyoka.
Usitaka exclusive, si unataka uka trend. Hajai kunilipa kwa chochote.
Kabisa, yani kupambana kote kule.
Kwa chochote wala hata shilingi 500.
Umekuwa na safari na yeye za nje ya mkoa ama la jiji la Dar es Salaam. Zile ulikuwa unajigharamikia ama alikuwa anagharamika afu mwisho wa siku?
Sasa ushanileta mimi utanilazaje? Si lazima ndio malipo hayo. Si umenitaka niende. Kwa kuniwekea chumba ndio malipo. Kwani anapolala yeye alikuwa analala kwenye store? Sasa analala pia kwenye chumba. Kwa hiyo mimi naona ni moja kwa binadamu kwamba amekuja ni mkee alale vizuri, lakini sio malipo. Na mimi kilikuwa kinanipendeza kwa sababu nilikuwa naona thamani. Narudi pale pale kwenye nilikuwa naona nini?
Thamani.
Thamani ya mimi kuwepo pale. Malipo haiko hivyo. Na hata mimi sikutaka malipo. Niliamua moyo wangu wote mkunjufu fanya nini?
Kuwa pale.
Kumsupport. Umesikia vizuri eh? Sio malipo. Ningekuwa malipo nilikuwa na uwezo kumwambia naomba bosi hiki na hiki na hiki na hiki na hiki kama MWIJAKU venua macho matatu. Mimi hapana. Umesikia vizuri eh? Mimi kila kitu nilienda pale kwenda kufanya nini? Kutengeneza, kusupport ile team kwamba kwa nini bwana eh? Afu mimi kichoka na nilikwambia nile kichoka ni nyuma ni kusemwa yeye. Kuonekana kwamba kila mtu anamsemea Diamond. Diamond ndo nini? Ndio mzuri. Diamond sasa ngoja na mimi ni msupport ndugu yangu na jinsi nini? Iko. Lakini pia nilikuwa na uwezo pia kumsupport kama ninavyomsupport, nilikuwa na uwezo kumsupport kama Alikiba ninavyomsupport, ila kwake ilikuwa ni true love.
Kwa hiyo inapelekea kweli Konde Gang hawana hela, maana ameshindwa hata kuambia.
Sawa sawa.
No, sizungumzii fedha sasa utajua na mfuko wake. Mimi nazungumzia thamani. Unasikia vizuri?
Yeah.
Oya mwanangu, kumbuka vipi? Sasa uko wapi? Uko fulani. Njoo hapa. Kuna 1 2 3 4 5 6 7 9 10. Mimi ukinithamini hata usiponipa hela, ile neno lako tu mdomoni thamani.
Kumbuka umesema kwamba kwa upande wa Mwijaku anamsupport mpaka sasa hivi anaendelea kumsupport, lakini miongoni mwa vitu ambavyo amenufaika navyo ni macho matatu kama ambao umeyashika wewe.
Macho matatu tayari sawa.
Tungeenda kule nafikiri angeenda kumalizia pia.
Unahisi aling'ang'anizwa kupewa macho matatu ama ilikuwaje?
Tena sana. Tena sana.
Ilikuwaje za kidogo?
Alikuwa anaidai kama vile anadai talaka au.